Mboni, mboni yangu.
Utanyenyekea watu mpaka lini? Nishakwambia wewe tulia, sisi tutafanya mpango, tutatafuta nyumba nyingine. Yule mama usimnyenyekee katika kinyumba kile kinyumba. Wangapi wanadaiwa kodi? Hebu achana nayo, twende tukapige kazi, tukatafute nyumba sehemu nyingine. Wewe unaongea sana bwana.
Kaka, lakini kaka kumbuka pale mimi ndio pana nistiri mimi pale.
Tutapambana, mimi na wewe ni ndugu, tutapambana hivyo hivyo. Kwa acha kunyenyekea watu. Wewe, tuondoke huko.
Sema umenizingua sana rafiki yangu.
Mboni, mboni yangu, mboni, mboni yangu.
Tuondoke, achana na hizo vitu.
Erasto.
Naam kaka.
Sawa.
Umeamka. Sasa kaka, hivi kweli unaamka asubuhi na niacha ndani kweli? Naenda kazini na niache niko ndani, mimi mtoto wa kiume. Tunashinda nyumbani, tuna shemeji kila siku, naenda kazini na baki nyumbani tu. Kweli hapo unajisikiaje kaka?
Ulifanya kazi kwenye taasisi hii zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu, na mimi ndo nilikufukuza kazi kwa sababu ya matumizi yako mabaya ya fedha. Ilifika wakati mpaka taasisi ilitaka kuanguka kwenye department yako. Nisingeweza kukuvumilia kwa sababu kama ningekuvumilia wewe, hata mimi leo nisingeenda kazini. Tungekuwa hatuna tena pa kufanyia kazi.
Lakini kaka, kampuni ya familia.
Kweli kweli, kampuni ya familia, na mimi ndo msimamizi. Sijaachiwa kuisimamia ili ianguke, nimeachiwa kuisimamia ili ikue. Lakini wewe ndio chanzo cha kuiangusha. Ningewezaje mimi kuendelea kukuvumilia wewe ili kampuni ianguke?
Basi tugawane basi kaka,
Tugawane nini?
tugawane hizi mali za wazazi wetu ili kila mtu awe cha kwake. Maana unasema nimeanguka upande wangu, tugawane sasa, nianguke na cha kwangu.
Unataka tugawane mali? Okay, sawa, haina shida. Lakini jambo la kugawana mali ni mchakato. Hatuwezi kulala na kuamka tukagawana mali, manake lazima tutengeneze utaratibu mzuri, wanasheria, ndugu wahusike.
Itachukuaje muda kaka, wakati hizi mali za wazazi wetu kugawana tu imekuwa jambo la kushirikisha watu kweli?
Sikiliza, hilo siwezi kuliruhusu mpaka uoe. Oa kwanza. Akili yako haiko sawa. Nimekupima kwenye maeneo mengi sana, haukunipa imani ya kukuamini wewe.
Oa. Ukioa nitakupa unachokitaka. Ajenda yako ya kugawana mali haina maana kwamba na undugu pia umekufa. Lazima tufuate utaratibu. Naifahamu akili yako wewe. Oa kwanza. Ukishaoa nitakupa unachokitaka. Lakini kuwa makini pia, iko unachokitaka kisije kikufanya ukajuta.
Baby, calm down.
Kwani huyu ameingiwa na nini?
Nakuelewa.
Haya, sawa.
Haya, kazi njema.
Ay, mboni yangu iko mashakani, wakunisaidia simuoni. Mboni yangu, mboni yangu, mboni ye, mboni yangu, mboni ye, mboni yangu.
Mume wangu, nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Haya, niambie.
Huu sasa ni mwezi wa pili sasa. Sijapata kabisa siku zangu. Alafu nilienda juzi kupima wapi hospitali, nimeambiwa na ujauzito.
Una ujauzito?
Ndio mume wangu, na ujauzito wako.
Yaani una ujauzito?
Kwani mume wangu hujafurahi au?
Tutaongea vizuri nikirudi.
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Shemeji,
Abe.
natambua unajua kwa mimi na siri zako.
Kwa hiyo
Sasa basi, ninachotaka ukae na mume wako umshauri aweze kunipatia haki yangu,
nini?
la sivyo nitamtumia video zako.
Ay, mboni yangu iko mashakani, wakunisaidia simuoni. Mboni yangu, mboni yangu, mboni ye, mboni yangu, mboni ye, mboni yangu.
Sasa ndugu yangu Dimo, wewe umeshindwa kabisa kujizuia.
Sasa kaka, mimi nitawezaje kujizuia? Na unajua fika kabisa mimi yule ni mke wangu, ningewezaje kujizuia kaka?
Hata kama wewe unaona tuna changamoto ya kodi, alafu tena unakuja unaingiza tena jukumu jingine. Hivi wewe unajielewa kweli?
Sasa kaka, mimi nitafanyaje hapa? Na ndio ishatokea tayari.
Lakini mimi siwezi kukuingilia. Yule ni mkeo, unalala naye hivyo fresh. Lakini sasa hebu tuachane na hili jambo la kwanza la mimba, sawa? Hebu tuangalie kwanza hili jukumu tuliokuwa nalo la kodi. Hapa tunajua tunafanyeje ili tuweze kufanyeje kusolve masuala ya kodi. Alafu kingine nakupa wazo, sawa? Mimi si unajua mimi ni dalali dalali, sawa? Ukiachana na haya makopo, si unajua kazi yangu.
Yeah.
Ehe, sasa nilimpata dada mmoja, kuna kile chumba kile cha pale juu pale, sawa? Ameniambieje jioni leo anakuja kulipia. Ushanielewa? Pale kuna chumba kinakodishwa 60,000, sawa? Na mimi nitakuwa na 60,000.
Kwani wewe pale kodi unalipa shilingi ngapi?
Kaka, mimi napoishi pale nalipa shilingi 15,000 tu kwa mwezi kaka.
Kumbe 15,000. Ah, sawa. Pale sikuna 60,000. Mimi 30,000 nitakugeia wewe, afu 30,000 nitaizuia mimi kwa ajili ya majukumu yangu mengine ili wewe ulipe kodi.
Hakika mwanangu kunguru, wewe mwanangu, unajua kuniokoa kaka.
Nilikwambia mimi ni ndugu yako, tutapambana juu chini ili tufanikishe jambo letu.
Kaka, asante sana. Nashukuru sana kaka.
Umeona?
Vipi? Umependeza sana. Unaenda wapi?
Naenda kule kwa rafiki yangu kumuona mara moja.
Umependeza?
Asante.
Mhm.
Naona siku hizi na kazi nyingi sana.
Ah, ya, niko busy. Wafanyakazi wamepungua pale. Kwa hiyo kazi nyingi nafanya mimi. Ndio unaona niko busy sana. Na cover maeneo mengi.
Oh, pole.
Asante, niambie.
Poa.
Okay.
Sorry, kuna kitu nataka tuzungumze.
Mhm.
Kuhusu mdogo wako.
Erasto.
Yeah.
Kuhusu nini?
Unafikiria nini kuhusu hilo swala nilokuambia?
Mimi sitaki wewe uhusike na mambo ya familia yangu. Na sitaki uingie kwenye hili sakata. Nataka ukae mbali na hii kitu. Na kwa nini unaniuliza habari hiyo? Kwa nini unaingia kwenye huu mjadala? Mbona wewe hujahusishwa na chochote? Why?
Sikiliza Paul, nikwambie, mimi napenda amani, sipendi migogoro. Kwa hiyo kama unaipenda ndoa yetu, mpatie mdogo wako haki yake, na kama huipendi ndoa hii iendelee, endelea kubaki na msimamo wako.
Why you talk about this situation na hauhusiki?
Kwa hiyo
Kivipi? Eh? Ndoa yangu mimi na habari za mali familia yangu inahusiana na nini? Na kwa nini wewe uhusike? Unahusika nini na familia yangu? Habari za kugawana mali mimi na mdogo wangu, wewe inakuhusu nini? Nimekuoa ili uwe msimamizi wa mali zangu, mali za familia yangu. Wewe ni msimamizi wa familia yangu. Samantha Pegicha netijo ndo fili bagwa yako. Usichanganye akili yangu.